Wamenikuta ghetto sound. Male boy. Hey. Wako, Jako, wako, wako.
Another time, karibu kwenye cheche la Wako Jako Podcast, na hii ni wewe, kwa sababu sisi tunakufikishia taarifa zote kupitia Wako Jako TV Online TV, yani kizazi kizazi sana, tukiwa na Wanyamwezi kibao. Ukiniita mi official boy, nikiwachia wengine wajitambulishe.
Yo, what's up? Shine like a dollar, Abdul Fujo, Fujo Fujoni, twazidi kuzichafua na uchafuaji ndio hapa. Na kushauri tu, hii ni Wako Jako TV Online. Usisahau kuendelea kupata vitu vizuri. Tuna habari nyingi sana ambazo unazipata kila day, na cha msingi tu ukiendelea kupata vitu vizuri usisahau kusubscribe na pia toa maoni yako. Tunafahamu kwamba mna vitu vingi sana mtaani kwenu, lakini pia kwa nyie wasanii ambao mna vipaji, basi usisahau kushare naski idea yako, tuambie tu comment yako chini hapo, itakuwa ni fresh, au sio? Yeah.
Yo, it's Mod Fest, nimechili pamoja na Wamba kama wote. Karibu sana katika pindi letu pendwa, tukiwa na wakali, tukiwa na mkali mwite
Blackstone.
Yeah. Bwana Black, mambo vipi?
Good good.
Kizazi Mnyamwezi. Bwana, karibu sana kwenye Wako Jako TV.
Kinyamwezi kabisa. Asante.
Kwa sababu bango ni kubwa, Wako Jako TV ni brand kwa sasa. So karibu sana kwenye kipindi chetu bora kabisa. Bwana, tupo na Blackstone Mnyamwezi mmoja ambaye anavimba sasa hivi TikTok sana. Ukiachana na mitandao mingine Instagram, YouTube, yuko vizuri sana. Watu wengi wanamuelewa. Kwa upande wangu mimi ni mtu ambaye namfuatilia sana Blackstone na namfahamu sana Blackstone. Na leo tukaona tuwe naye kwenye kipindi cha Wako Jako TV ili kumpiga maswali ya kutosha, tujue Blackstone ni nani, tujue chimbuko lake, kaanzia wapi mpaka leo alipo. Yeah. Yeah, nikianzia kwa Blackstone. Kwa nini uliamua kujiita Blackstone mzee? Kiachana na majina yote.
Of course kwanza Blackstone
Yeah. Now.
imetoka mbali pia, na kwenye hiyo Blackstone kuna real name yangu, so nikaamua tu bora nisi switch sana.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine anabadilisha jina ile, unajua weka jina Kinyamwezi, lakini humo ndani pia kuna jina langu, sio?
Yeah.
Umenisoma hilo Blackstone.
Okay. Yeah.
Kuna mtu mimi alinitunuku brother wangu mmoja hivi, kuna mimi unajua nimeanza kuimba imba kitambo ya madude nini nini.
Yeah.
Sasa brother wangu mmoja akawa tu anapenda kuniita, mimi jina langu ni Tony, jina langu kabisa ni Tony, kwa akawa anapenda kuniita Tony Blackstone.
Yeah.
Yeah, Tony Blackstone. Kwa akiniambiaga tu hivyo lazima mwenyewe niinuke, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Kinyamwezi. Basi mimi nikasema siwezi nikachukua jina lingine nipate wapi?
Of course.
Hilo hilo tu, Kinyamwezi Tony Blackstone.
Sahihi. Yeah. So Tony Blackstone ilitokana kwa mfumo huo kwamba mtu alikubless tu because una freestyle na mwamba akapenda akakuita Tony Blackstone.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana, tupo na The Lil Freestyle is here now. So tuna mastori mengi sana ya kupiga naye, lakini kabla tujaendelea na mastori yote tujue kwamba wauzaji wa spare kwa sasa hivi ambao wanakubalika ni
Wako Jako Spare Parts, habari ya mjini.
Spare parts. Yeah.
E bana, Blackstone ama naweza kukuta jiwe jeusi, si ndio?
Tuendi kwenye jiwe jeusi.
Yeah.
Ukiangalia yani mimi pale nimechukua tu blacks na ile blacks off Tony ni T Blackstone, yeah.
Blackstone.
Yeah.
Nakubali. Bana, unatupia Kinyamwezi kama Braziliano fulani hivi. Hii imekuwaje? Unakubali sana wa Brazil ama ni vipi yani?
Unajua kwenye usanii ni swaga,
Yeah.
Yeah.
Swaga.
creativity.
Yeah man.
Unaweza ukawa unajua kuimba lakini watu wasikuelewe.
Yeah.
Creativity, unafikishaje kazi yako?
Of course.
Umenisoma? Kwa mfano Wako Jako, style yetu kwanza tunaoitumia hapa ni ya kipekee.
Yeah. Of course, yeah.
Umenisoma? Ni interview kama interview zingine, lakini yani tumepoa kama tupo San Francisco, niseme hicho kitu.
Yeah. Yeah. Kuna utofauti yani. Yeah. Okay.
Kumbe tupo Bongo.
Babu kubwa.
Hatari sana.
Kinyamwezi, big up sana.
Wanamuita Blackstone. Bwana, freestyle zako zinaenda na YoungLunya.
Blackstone.
Kuna mfanano fulani watu wanafananisha kati ya wewe na YoungLunya. Hebu tuambie kuna nini katikati yenu hapo? Kati ya wewe na YoungLunya, maana freestyle zenu zinafanana na miondoko yenu kama ya kwake. Yeah, kuna nini hapo kati ya Blackstone na YoungLunya?
Kikubwa pia generation
Yeah.
inachangia kufanana. Kufanana sio vibaya, kufanana na mtu sio vibaya. Huwezi ukakataza ukasema eti Mungu wewe sitaki kufanana na huyu, haiwezekani. Huwezi kukataza hicho kitu.
Yeah.
Alafu pia ukiangalia watu wamekuja kupenda tu hizo freestyle, kwa sababu ile freestyle zile Kidogo zimechanganyika na umbele mbele, umenisoma eh?
No, yeah, of course.
Sio ile kibongo sana tunaibiaibia, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo hata generation yetu pia imechangia. Sauti yangu watu pia wanapenda kuifananisha na Lunya, lakini mimi sio Lunya, mimi sio mbuzi la tu mbuzi mpaka mitaani huko, unajua zile hivyo shavu mbuzi mbuzi.
Yeah. Yeah. Yeah, of course. Ni shangwe, watu ni mbuzi. Yeah.
Okay, sawa. Okay, sawa. Black Tony. Black Tony, Blackstone.
Black Story, Blacks,
Unaitwa Black Tony, Blackstone.
Blacks.
Blacks, Black Story,
Yaani kwenye black kuna X, kuna S hapa, Blackstone.
Black Stone,
Yeah.
Si ndio?
Hapo kidogo ile.
Hebu ambapo maana yake halisi watu wanataka kufahamu maana halisi na kwa nini ukaita Blackstone.
Like that. Ya Blacks Tony.
Blacks. Nikisema Blacks, unajua jina siku zote halinaga maana.
Eh.
Yeah.
Wewe niambie Abdul Latif maana yake nini?
Yana maana hayo, yani mimi nimesahau lakini yana maana ukiyatafuta majina hayo ni majina ya Kiarabu.
Aziz, kuna mengine hayana maana.
Ni majina tu ambayo yana happen.
Umeona? Kuna majina yapo tu ili mradi tu kunoti.
Yeah, of course.
Ukisema jina lifanane na kitu fulani mtakuwa mnagongana.
Yeah, well.
Unaweza mtu anaitwa Chooni, umesoma?
Yeah. Au mtu anaitwa Kaburi.
Anaitwa Kaburi, umeona?
Of course.
Blacks. Kwanza blacks yenyewe, black ni nyeusi.
Yeah.
Umeisoma?
Kwa hiyo ulimaanisha kwamba ni blacks, ni sauti
Wewe ni Blacks.
Ina shine yani.
nyekundu au ladha nyeusi au umemaanisha nini?
Umenisoma?
Hajaweka ladha.
Asikuweka laza pale. Nimeweka jina langu mimi ni Tony. Hiyo Blacks imekuja tu kubeba jina liwe la Kinyamwezi.
Tony vipi yani? Tony Anthony ama Tony ni?
Ni Tony, Tony ni Antoni. Antoni kuna Antoni yenyewe. Ushanisoma, lakini mimi sio Antoni.
Sawa sawa, tunafahamu kwamba katika
Mimi ni Tony.
Okay.
muziki wa hip hop Tanzania kumekuwa kuna mapambano mengi, wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya kazi zao, lakini tumeona ubunifu umekuwa ni mchache.
Oh yeah. Yeah.
Wewe kama upcoming ambaye una mawazo na una fikira nyingi sana ambazo unataka kufanya katika muziki huu hapa, hebu niambie labda fikra yako ni nini?
Yeah.
Unawaza kitu gani haswa labda pengine kufanya katika muziki huu wa hip hop kufanya ukawa bora? Hebu nielekeze hapo kidogo.
Unajua siku zote mtu mwenye akili sawa hawezi kukubali tu kile cha hapa hapa.
Ndio.
Huwezi kukubali 200 kila siku mzee wangu. Lazima ufikie mbele zaidi. Umeshanisoma?
Sahihi.
Na mimi ukiangalia hapa sijatoa hata ngoma hata moja.
Moja.
Ashum ndo nimetoa ngoma.
Yeah.
Itakuwaje? Hizi ni clip tu watu wanakutana nazo, ili nishawajijengea watu, nishawafikia watu mpaka sasa hivi.
Yeah, of course.
Watu wananijua mimi ni nani.
Yeah.
Msoma eh? Hiyo. So nikija kufanya mimi ngoma ndio utegemee kwa kitu kikubwa zaidi.
Sasa mpaka sasa hivi hujafanya ngoma, inakuwaje?
Ngoma nishafanya tayari. Lakini pia unajua maandalizi siku zote.
Yeah. Ndio.
Siwezi mimi nikaja tu, mimi ningetoa ngoma muda wote, lakini sasa huwezi ukatoa ngoma bila promotion, bila akili. Kwa nakwambia siku zote akili inahitajika.
Okay.
Huwezi tu katoa. Mimi ngoma nazo nyingi zaidi ya 20, naweza nikaweka EP nikatoa album, lakini siwezi kwanza kufanya bila kuandaa
Yeah.
Okay, sawa.
kitu changu. Mimi nataka kitu kikubwa kama kilivyokuwa hiki.
Akaunti yako ya TikTok umekuwa ukitumia kuposti clip zako nyingi sana ambazo ukionyesha mashabiki zako vile unavyofanya. Labda ukufikiria akaunti yako hiyo ya TikTok kuweza kuweka nyimbo zako labda ukarekodi, au kufikiria hivyo?
Nyimbo pale kuna baadhi ya nyimbo zipo ambazo zilikuwa za before zipo, nafikiri ukiingia utaziona ukiswipe pale. Mimi account yangu nimeverify kabisa ni artist. Ukiingia pale unaweza ukakuta hata kuna nyimbo moja mshikaji kanishirikisha juzi kati tu hapa imetoka.
Okay. Okay, Blackstone.
Umeona? Kwa ndio maana nakwambia unaweza ukatoa ngoma lakini simfikie mtu bila
Yeah.
Unajua
akili
Yeah.
hicho kitu mimi huwa kinanifanya baadhi ya wasanii na kuwa nafikiri, kwa sababu nakumbuka Justin Bieber
Okay.
Yeah.
2008 alitambulishwa na mama yake katika akaunti ya YouTube wakati alionyesha kipaji chake cha kuimba nyimbo ya Justin Timberlake ambayo ilikuwa inaitwa, ile nyimbo ilikuwa inaitwaje ile jamani?
Yeah.
Okay, all in all nikirudi kwa Blackstone. Yeah, tumeona kuna umeingiza kwenye mistari kwenye nyimbo ya Mbosso. Yeah, niliona umeingiza mistari kwenye nyimbo ya Mbosso ambayo wanaita Power kama sikosei. Idea ilikuwaje mzee mpaka ukaamua kufanya hii kitu? Maana tunaona kitu imeenda sana hewani kupitia upande wa TikTok.
ya kizazi. Ndio maana nikakwambia sometime inabidi utumie akili. Ndio kitu ambacho mimi nakizungumzia sana.
Yeah.
Unajua Ile nyimbo pia mimi ilinivutia kusema kweli, na nyimbo bora kabisa kwenye EP yake ya Room Number 3, si ndio?
Yeah.
Imenivutia sana kuliko hata nyimbo zote.
Yes, room number 3, chumba namba 3.
Mimi nilivyoisikia tu, unajua nimesikia kitu afu yani inanipa kabisa mistari, inanipa verse, unajua kabisa hii nyimbo nikitia hii inaondoka.
Yeah.
Na pia nyimbo yenyewe hadi kuifanya ni kwa akili pia.
Yeah.
Nasema sababu watu sasa hivi wanamtegea sikio sana nani? Mbosso.
Mbosso, yeah, of course.
Umenisoma. Je, mimi nikifanya kitu kama hichi hivi hivi, watu wanaosikiliza na kweli sasa hivi Audiomack, mimi sikuwahi kuweka nyimbo, lakini nilivyotia tu ile kikweli ina mafanikio makubwa sana.
Yeah.
Imetembea, nimerusha, lakini ni verse tu ya dakika
Hii umefanyaje? Ulipata mazungumzo vizuri na Mbosso ama uliamua kuachia tu mwenyewe ngoma bila kufanya organization nzuri na Mbosso?
amna. Siku zote unajua freestyle huwezi ukamkataza mtu asi freestyle nyimbo yako.
Yeah.
Umenisoma eh? Na sikuweka nyimbo nzima, hiyo pia ingekuwa kesi.
Yeah.
Sijawahi kuonana naye, kupangana naye, bwana naomba nitumie hivi na hivi, lakini ukiangalia hata nilivyorekodi,
Okay.
Na umefikiria vipi kwamba uweze kufanya muonane ili muweze kutengeneza kama remix ya hiyo ngoma, kwa sababu ulipotembea mimi mwenyewe pia nimepata kutazama kidogo, umetembea vizuri sana, umefanya poa. Inakuwaje kama utapata nafasi zaidi ukaonana naye ukafanya remix ya hiyo ngoma ikawa kaa poa zaidi,
unajua wale ni watu wakubwa, wasanii wakubwa, kuwafikia sio rahisi.
Yeah. Yeah, of course.
Umenisoma eh?
Yeah.
Kwa hiyo pia mwenyewe akiona kitu, unajua ukifanya hivi mtandaoni na kumtafuta yeye unamfikia kirahisi sana, kwa sababu yeye anaona pia, sio kwamba hajaona, itakuwa ameiona, lakini ile unajua lazima tu ameona, kwa sababu imetembea sana.
Okay. Yeah, anakuwa anaiona. Yeah. Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Ni freestyle kali kama unavyosema, ni kali. Hata mimi mwenyewe unajua nilifanya tu kimasiara, nilifanya tu alafu nikakaa nayo, lakini mimi nilikuwa sielewi kusema kweli.
Yeah.
Kuna mwanangu nilikuwa naye akaisikiliza, nikamwambia mwanangu na kitu gani, nikaisikiliza, hii mbona hujatoa? Hii kali sana mwanangu, achia.
Yeah, of course.
Ndio maana ukiangalia ile nilivyoitoa mimi sikuishuti, sikuifanya nini, lakini baadaye ilivyotoka ikabidi tu ngoja nifanye tu nishuti.
Ndio.
Unajua watu wengine pia wanapenda kuniona kuliko kuweka tu ile makava vile.
Yeah. Lakini pia hapo hapo kwenye kushuti hiyo freestyle ya kwenye nyimbo ya Mbosso ya Power, tumeona kuna msanii wa uchekeshaji Bambo, ndio kama sikosei?
Yeah.
Nimemwona ndani Bambo. Kuna uhusiano gani kati yako na mchekeshaji Bambo?
Najua pia unapoweka kitu sawa, ndio maana nakwambia vitu unatumia akili.
Yeah.
Umenisoma eh? Content sawa, nimefanya Mbosso, umeona eh? Kwenye kuishoot lazima nayo uipe power, umeona eh?
serious uonekane hivi.
Yeah.
Vitu kama hivyo huwezi tu ukafanya au nijishuti tu mimi. Watu washanzoea kila siku, watu unajua wanataka vitu vipya.
Okay.
Ukienda tu hivi hivi unaweza ukatrend mwanangu ukadrop, kwa sababu ya kitu ni kile kile, watu wengi hawajuagi, unarudia.
Yeah, unarudia rudia.
Hata kama ni video yako unashoot, jaribu basi kuboresha, weka vitu hivi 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 na hivi, msoma.
Tupate utofauti.
Ndio maana watu wenye akili, wasanii wengi mjini wanaishi wenye akili wengi hawashuki, kwa sababu wana trend, wapo pale pale, wanaenda na wakati.
Yeah.
Unajua kila siku mtu anapenda aone kitu kipya, hata kama mtu anakufuatilia, mimi ndo nakwambia, anaweza akawa anapenda akaunti yako, anakuta labda Instagram yako umeposti picha, umeweka pose hilo hilo udadadiki kila siku hilo hilo, mzee, ukienda hilo hilo pose, huyu kaishiwa, unajua zile hivyo.
Ndio. Yeah. Mtu anasema umeishiwa, inachosha. Yeah.
Umeona, niko lazima utumie akili. Mimi nikafikiria nikasema hapa nikifanya hii challenge sawa, nafanya na msichana pia nimemweka pembeni, ukimwangalia hii ni mkali naye anavutia.
Ndio, tuliona msichana ndani yake. Yeah.
Kwa kila mtu anayeangalia video anakuwa na mawazo yake. Kuna mwingine anaipenda video kwa sababu ya zile nyanya. Kuna mwingine anapenda tu, napenda yule mdada alivyo, unajua alivyovaa.
Yeah. Yeah, of course.
Umeona?
Hapo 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 nikukatishe kidogo.
Lakini
Bwana Shanla Kadala na Modru Fenga, nataka tufahamu kwamba je, Blackstone ana uwezo wa kutupa ile freestyle aliyoifanya kwenye Power hata kidogo? Unaweza kutupa ile ladha aliyofanya kwenye Power hata kidogo, Mnyamwezi? Yeah, tusikie mazaga kidogo.
ya Kinyamwezi, sema sauti yangu haiko poa sana tangu naweza nikatoa pia.
Yeah. Sam kidogo tu kionjo. Yeah.
Bana, kwanza kabla hujatoa vyombo
Let's go, tunasema we go. Let's go.
Yeah.
Nimeshafunua kombe ili wewe upite kwenye moyo wangu, I'm ready wewe ufike, ukitaka upige konde ili wewe ufike.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sipendi unungunike, mimi nataka wewe uridhike.
Napenda lako joto, ndo maana ukinipaga la kulia natakaga la kushoto. Upo sex ni wa moto, naogopa watakufukuzia na kuweka mbali na watoto. Deep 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 sana taki.
Yeah. Yeah.
Yeah, let's go.
Power, power. Naishiwa power.
We go.
Penzi lako mzani mzito naishiwa power.
Naishiwa power.
Bwana Blackstone, shout out for you Mnyamwezi. Yeah, bwana unajua na mimi naweza nikawa freestyle kwa sababu niko na Blackstone ujue. Sichukulie poa, ukiwa karibu na Blackstone lazima na uwe Black Stars namna fulani.
Power hiyo. Kwa Black Local.
Yeah. I know matter how.
Hiyo power.
Bana, tumefurahi, tumeenjoy sana, umefanya kitu poa sana. Zungumzia masuala ya muziki na masuala ya kazi zako ulizokuwa unafanya mwanzo kama cameraman, na umezungumza kwamba imekupeleka mbali, ulifika hadi nje ya nchi, si ndio? Kwanza nchi gani ambayo umefika
Ah, sisemi uongo, ni nchi ambayo nimegusa kidogo Zambia kutoka hapa Zambia, ila asilimia kubwa mikoa yote ya hapa Bongo.
Yeah. Zambia, Tanzania
Yani nimekanyaga mwanangu popote.
na Zanzibar pia.
Zanzibar sana.
Okay.
na kitu gani ambacho kimekufanya ukaachana na masuala ya cameraman ukaamua kufanya freestyle?
Inategemea brother, huwezi kujua Mungu kakupangia nini. Umenisoma? Vitu viko vingi, kila mtu ana vitu, ila mpaka ujijue wewe nani inakuchukua muda sana. Umenisoma? Na inategemea na wewe future yako ni nini. Kuna mwingine tu anaridhika na maisha, umenisoma? Anaridhika tu hapo hapo alipo, ana ndoto lakini ili kupiga hatua. Kwa hiyo mimi kitu nilikuwa nacho muziki nilikuwa nafanya, hata kama nilikuwa nafanya hizo video hizo nini, ilikuwa kwa sababu nikirudi studio ndio ilikuwa hiyo hiyo moja.
Yeah.
Kuna mambo ya sound na mambo ya video haya na edit.
Okay.
Kwa hiyo kishamaliza editing tu naingia studio nafanya fanya ngoma. Nakwambia TikTok ukienda pale ngoma zangu za zamani zipo.
Za kutosha kabisa.
Bado tupo baki na sisi na endelea kuenjoy zaidi. Tunakwenda kwenye break fupi na baadaye tutarudi tena kukutana na msanii mwingine mkali kama tulivyokutana na leo Blackstone. Kwa hiyo kaa tulia, enjoy. Tupo hapa na wewe, tutaendelea kukupa burudani za kila aina. Hii ni Wako Jako TV. Karibu sana.
Ninafahamu ni maswali mengi unajiuliza kichwani mwako sasa hivi. Je, ulishajiuliza ni kwa nini gari yako inafanyiwa service mara kwa mara? Je, ushajiuliza spare unazofunga zina ubora gani? Bas, ufumbuzi wa hayo matatizo ni sisi hapa Wako Jako Spare Part. Jipatie spare original, dumisha gari yako na sisi Wako Jako Spare Part tuna fix. Yeah, basi njoo ujipatie full injection throwboy. Zinapatikana dukani kwetu original na imara, zenye kufanya gari yako ikawa imara na yenye kudumu. Weka spare original toka Wako Jack Spare Part. Karibu.
Yes, we back again Wako Jako TV kwenye screen yako time hapa, unaendelea kuenjoy na kufurahi zaidi. Tulikwambia tunarudi na tutaporudi tutakuwa na new artist. Unamfahamu ni nani?
Yo, yeah.
Huyu hapa.
Wanamuita Team Music. Karibu sana Wako Jako TV mzee.
Yeah, asante.
Yeah.
Tunaona ngoma yako umefanya na msanii mkubwa Marioo, ngoma yako ya kwanza tu imekuwaje? Labda uliona sababu za kufanya na msanii mkubwa ili uweze kutoboa au hebu tuelekeze hapo.
Ile pale ile, yani nilikuwa yani safanya na ile pale ni cover tu.
Yeah. Okay.
Ila watu wengi yani, maana kuna verse moja nipita kimimi, kivesi nyingine nipita ni kama kwa watu wengi ilikuwa inawachanganya, sijua.
Na kwa ulifanya cover kwenye nyimbo ya Marioo it means. Na ni nyimbo gani ambayo ulifanya cover?
Ni kwa nyimbo fulani yake ya zamani kitambo, unajua cover inaitwa ni Kalma.
Yeah. Kalma. Okay.
Ambaye amefanya pia katika filamu kama sikosei nyimbo.
Lakini mi naamini kwamba wewe ni msanii mzuri kuanzia mwaka huu hapa 2025 mpaka 2026 mpaka hiyo miaka inayoendelea huko mbele, kwa vile tuka track hii hapa ambapo umeifanya nguvu nyingi sana umezionyesha. Hebu tuambie labda unafikiri nini zaidi haswa katika muziki wako, una utofauti pengine na wasanii hamba au tumewazoea?
Yeah, utofauti upo mkubwa sana, maana mimi mwenyewe huwa naimba na pia ni mwandishi, alafu na mimi huwa nafanya ni miziki yote yani, taarabu, singeli, si mziki gani mimi nafanya.
Yeah. Okay. Okay.
Unajua kuna wasanii wengine yani hawezi akaimba mziki huu, yani aimba mziki fulani.
Yeah.
Alafu mimi nachowazidi mziki wasanii wengi ni uandishi.
Okay.
Wasanii wengi wa generation yangu Yani ni kuandika hawawezi. Huwa asilimia nyingi na nini leo.
Okay.
Hata kama nikiingia hivi studio mbalimbali hivi nakutana wasanii wadogo dogo wana trend trend sio kina nani.
Yeah.
Nikiingia pale huwa yani tunaikiwa hivi freestyle, huwa napita naandika sema ndio hivyo tu, unajua? Nasema
Music watu wamemfahamu
Yeah, ndio.
katika kufanya ngoma kama za cover za Karma, si ndio? Tumeshaachia ngoma tayari.
Na ngoma yangu sasa hivi nafanya poa inaitwa Ananionea.
Ananionea ipo YouTube. Na vipi mapokezi yake?
Ni makubwa sana, nashukuru Mungu, watu wamenipokea ni kwa ukubwa, nafurahi.
Yeah. Okay. Sawa, na tumeona wasanii wengi wanafanya mziki na wewe Chimo umekuja pia unafanya mziki. Je, wewe unataka kufanya kitu gani cha tofauti tofauti na wasanii ambao walianza? Kuna kitu gani umekuja nacho surprise kwa watu wanaofuatilia mziki na wanaopenda mziki kwa ujumla?
Ya, ami kuna utofauti mkubwa sana. Hata katika ngoma yangu hii kama ulisikiza Ananionea, yani mimi kuna utofauti mkubwa sana niliofanya.
Ndio. Okay.
Ndio maana hata ni mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Maana hata nilivyokuwa naimba cover ni before watu Chim, kwa nini usimbe ni kivyako?
Yeah.
Unajua?
Okay.
Kwa hiyo nikakaa nikasikiliza huyu Mario mdoto anaimba hivi, huyu Aslim mdoto anaimba hivi, Ibrahim mdoto anaimba hivi, unajua?
Yeah.
Sasa mimi sika nibadilike kivyangu. Ndio hivyo.
Okay, na tuko chini ya management.
Hapana.
Kwa sasa hivi bado una management. Na unafikiriaje kwa kwenye upande wa kupata management kwa kipindi cha sasa?
Management ikitokea napo ni vizuri, kwa vizuri.
Ndio.
Maana kila msanii anatamani awe ana management. Mimi kwa sasa ni tuseme management yangu ni mama yangu tuseme. Unajua?
Okay.
Ndio hivyo.
Ndio anakusupport zaidi kwenye issue zima ya muziki.
Ndio anisupport.
Na kwa upande wa mzee?
Mzee naye anasupport, sema sio unajua mzee ni mzee wa mitikasi, unajua?
Imekaaje kwa wasanii wengi wa Bongo Flava wanasemaga support zao kubwa sana zipo kwa mama kuliko mzee. Hii imekuwaje?
Kwanza ni unajua siku zote mama akitoa ni baraka kwa mtoto wake.
Yeah.
Unajua hata mtoto mwenyewe anafurahi afu na milango inafunguka, unajua.
Yeah.
Unajua watu wanasema hivi mama ni Mungu wa pili.
Yeah.
Kwa ndio hivyo.
Tumefanya kazi na producer wa namna gani? Wa bado wa chini ama tushai kufanya kazi na producer mkubwa?
Ni producer ni bado wa chini, sema kuna producer fulani bro wangu ndo nilikuwa naye zamani before, anaitwa Avenger.
Yeah.
Venture.
Na unategemea kufanya kazi na producer gani mkubwa kwa sasa?
Akitokea producer yote mkubwa ambaye anapenda mziki wangu
Yeah.
ndio hivyo. Yaani producer yote mimi nafanya naye kazi.
Changamoto gani ambazo zimekukuta katika aso zako za kufanya mziki?
Kumekuwa
Ni changamoto ni kibao mzee. Unajua mziki una mambo mengi, unajua?
Umesikia mara nyingi wasanii wanapopenda kufanya kazi katika swala la muziki, maproducer wengine wanawapikisha. Isha kukutaga mambo kama kufanya usafi
Sana ni mzee. Yaani ishara ya studio mimi. Fika studio pale wa nawai namba hivi, dogo tuko studio ufike ni mapema. Fagia hapo nafagia. Kuna wasanii wanakuja pale studio hiyo, wanakuja wasanii wa producer kama msanii kuandika ajuachi njoo andika. Yaani mimi ndio nilikuwa kazi yangu hivyo.
na ushai kuwekwa benchi, yani una muda wa kufanya kazi ngoma inakuwa wewe, lakini ukaambia hebu subiri kidogo, kuna ushakutana nazo hizo?
Saa
Okay.
Yeah.
mdogo wangu anipa mdogo wangu subiri kwanza tuchukue hela kwanza, unajua? Subiri kwanza. Ndio hivyo. Anakuja msanii namcholea ngoma yake anaondoka.
Juzi kati hapa kuna baadhi ya lebo kubwa hapa Tanzania zilitangaza kutafuta wasanii.
Yeah.
Kwa mfano kama Wasafi. Wasafi ilitangaza kutafuta wasanii. Vipi? Labda ulienda au labda kuna lebo yoyote ulishawahi kwenda kuomba nafasi?
Hapana, kuhusu kwenda kwenye lebo ni bado. Yaani unajua mimi msanii afu kitu ninachofanya unajua sio paka ujipeleke. Ndio napo kujipeleka ni leo ni vizuri.
Yeah.
Sema mimi muziki nafanya kwa hiyo wenyewe mabro lebo kubwa akiona kipaji changu watanicheki, unajua?
Yeah.
Ndio hivyo.
Na tukiachana na muziki, ikitokea leo umeacha muziki, ni kazi gani nyingine unaweza kufanya?
Unajua mimi ni muziki tu na pia huwa ni cameraman.
Ni cameraman.
Cameraman.
Oh.
Sasa hivi wasanii mmekuwa watu wa muziki na cameraman.
Chi kidogo. Wewe umesema kwamba hauko kwenye management na kwa sasa hivi umeona wasanii wengi wanatoka kwenye management.
Yeah.
Wengi. Umeona. Sasa inakuwa vipi? Labda fikra yako, hebu tuweke kidogo hapa na mashabiki zako pamoja na sponsors wanakutazama.
Wanakutazama na unaona kabisa kwamba kwa mfano kama Mbosso Khan tumemtambua kwenye nini wanaita Mkubwa na Wanaye.
Ya Moto Bendi.
Mkubwa na Wanaye ya Moto Bendi Wasafi, na sasa hivi Khan Music. Inakuwaje kuhusu wewe hapo? Labda Wasafi walitangaza wanataka wasanii, Konde Boy pale ameshatoka msanii mmoja, Next Boys pale, umeona Next Level.
Next Level
Ni nini labda kinakufanya labda usijisogeze au labda usiende? Kuna nini labda, kuna sababu zipi?
Yani sio kama naogopa ni kwenda pale kwenye lebo kuomba, yani natamani kwenda. Sema unajua ukijipeleka hivi hivi, bila unajua mtu mpaka awe akubali, mpaka aone ni kazi yako. Huwezi kwenda hivi hivi tu bro, bwana mimi naimba sio unajua nini leo. Sio unajua. Yaani fanya kitu ambacho msanii unaweza ukamsawishi, unajua.
Ukimwangalia Aslay pamoja na Mwalimu Mbosso ama Mbosso Khan walivyofanya mazingira yao ya kutoka, tumewakuta tu tayari wapo ya Moto Bendi. Hatujawahi kuona kazi zao zingine baada ya kuwa kabla hawajakuwa ya Moto Bendi. Inawezekana kwamba Mkubwa aliwaona baada ya wao kujisogeza katika usaili wa kutafuta vipaji vya wasanii kama inavyofanyika BSS Bongo Star Search. Lakini kwenye mazingira hayo kama mtaendelea kukaa nyuma, huoni kama unajiongezea muda wa kufikiri zaidi kusogea mbele?
Alafu hapo tunarudi. Yaani tofautisha ni mziki wa zamani na sasa hivi. Sasa hivi unajua mziki yani umebadilika. Yaani sio kama zamani. Unajua zamani ni before wasanii wakina Aslay na kina Mbosso, unajua ni zamani mziki watu wa nini wao wakapambana kweli. Unajua. Sasa hivi mziki watu wanabebana mzee. Unajua. Na mimi nishakwambia, mimi nishakaa studio na madogo hao.
Yeah.
Mimi naambia wewe tulia kwanza, uandikie watoto nyimbo. Unajua ndio hivyo. Kwa mziki sasa hivi ni kubebana. Unajua ndio hivyo.
Hiyo ndio sababu ambayo inakufanya wewe labda usijisogeze.
Mimi yani nikaweza pale kabisa nikaenda bro na nyimbo akasikiliza ngoma kali. Yani sijaandalia, lakini yani unaweza ukaenda ngoma kali, sema timu fulani bana kabisa tayari washampoint kabisa msanii wao. Kwa hiyo hata ukienda wewe yani wanajisumbua. Unajua.
Hitaji Chi Music tunampata kwenye mtandao gani? Instagram, TikTok kama nani?
Yeah.
Kwa TikTok Chi Music underscore TZ, Instagram Chi Music underscore TZ, YouTube Chi Music.
Na nambari ya simu, maana unaweza ukapata manager nini?
Namba simu ni 0788 16 77 81. Yeah.
We usituache hivyo bwana. Tupe kwanza mautamu bwana.
Mimi najua unipendi tena na moyo wangu ushaweka jeraha, ukiniacha sitopenda tena, na mimi kwako sitokata tamaa, uvumilivu umekushinda kwa hali yangu inayopitia sasa, au ndo labda mimi sina chapa, ndo sababu.
Hii hapa ni wako Jaco Alright TV ambao tunakufikishia taarifa zote na tukiwa na Chi Music. Ni artist katika game na anakuja kwa kasi kwa sababu yeye anaamua kufanya muziki wa kipekee na wa kitofauti. Tumeongea naye mengi, tumepiga naye story mengi. Fuatilia kupitia YouTube yetu kuendelea kupata update nzuri kila siku. Official Boy na hii ni wako Jaco TV. Tunamaliza kwa staili hapa tukiwa na Chi Music na tumepiga mastori mengi, katuambia vitu vingi kuhusu muziki, ametupa utofauti kati ya muziki wake na muziki wa wasanii wengine. Na sisi tunasema kama unamtaka Chi Music, nenda YouTube, nenda Instagram, nenda TikTok, andika Chi Music, unapata mistari mikali ya kizazi kipya.
Yeah.
Sisi ni wewe,